Mtazamaji wa Miujiza Sports, mimi naitwa Piva Fresh Kiroma, ndio kodi ya ushindi, na leo tuko na chambuzi la boli na mzungumzia Hansi. Asante pia kwa ndugu zetu kabisa wanaitwa Saole Company Limited. Kazi yao ni kuhusika na ufugaji wa sungura kibiashara. Wanapatikana Dar es Salaam, jengo la CCM mkoa, floor namba 2, ofisi namba 204. Lakini pia Tanzania nzima wanapatikana ndugu zetu wa Saole Company Limited, bila kuwasahau Burundi na kule Kongo. Muhimu sana wapigie kwa namba ambazo zinaonekana hapo chini, bila kwa ambazo ni Tanzania. Asante kwa Nyamonge Sports, lakini pia asante kwa Panga Bei. Hansi, inakuwaje mzee?
Poa mzee, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Mambo yamekuwa ni mengi sana msimu wa dirisha kubwa la usajili, lakini pia tunaenda kuelekea siku ya Simba Day na siku ya wananchi. Pengine Hansi, unaona utakuwa ni msimu wa namna gani, msimu ambao unaanza?
Kwanza kama ulivyosema ni kwamba ni tumetoka kwenye maandalizi makubwa au dirisha kubwa la usajili ambalo likihusisha vilabu vyote vinavyoshiriki NBC Premier League.
Okay.
Ukiangalia harakati zinazoendelea mtandaoni, jinsi mashabiki wa timu hizi kubwa mbili walivyojipanga pamoja na baadhi ya vilabu kwenye nchi yetu, tunategemea utakuwa ni msimu mkubwa, msimu mzuri, pamoja na kuelekea Simba Day pamoja na siku ya wananchi. Tunategemea kuona event ambazo hatujawahi kuzishuhudia katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunategemea mambo makubwa sana kutoka kwenye hivi vilabu.
Pengine sajili ambazo zimeonekana kutokea hapa Tanzania bara hasa kwenye vilabu vikubwa vya Simba na Yanga ni sajili ambazo zimelengwa hasa mlengo wa kimataifa. Unadhani huu ndio mlengo hasa ambao Watanzania tunabidi tufikirie kwa sasa?
Ndio, nikijibu swali lako, naamini vilabu vyetu kwa muda mrefu sana vimekuwa na kiu kubwa sana ya kuhakikisha zinaiwakilisha nchi yetu au zinaifikisha nchi yetu katika hatua kubwa za kimashindano. Wote tunafahamu Simba Sport Club kwa zaidi ya misimu 6 sasa imekuwa ikiishia hatua ya robo fainali, lakini wote tulishuhudia msimu wa 2024 2025 iliweza kufika hatua ya fainali kwenye CAF Confederation Cup, lakini hayo sio malengo ya Simba Sport Club. Malengo ya Simba Sport Club siku zote huwa wanasema lengo lao ni kufika hatua kubwa zaidi ya kwenye CAF Champions League, ambapo huwa wana target angalau basi wafike nusu fainali na mwisho wa siku kulileta kombe la nini la CAF Champions League. Lakini ukitathmini au ukiskani usajili ambao umefanyika kwenye hivi vilabu vyote viwili, nikizungumzia Simba Sport Club pamoja na Young Africans, unaona ni usajili ambao mkubwa. Wote tumeshuhudia Clement Mzize Waridi ambaye inasemekana alikuwa akihitajika na vigogo vikubwa vya Afrika, lakini Young Africans ikiongozwa na Engineer Hersi wameweza kumbakisha mchezaji huyo, na inasemekana ndo atakuwa mchezaji gari zaidi katika klabu ya Yanga atakayekuwa analipwa pesa ndefu.
Fedha ndefu.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unambakisha mchezaji mkubwa ambaye si tu mchezaji mkubwa, ni mchezaji anayetumikia timu ya taifa Tanzania, ambaye mchango wake ni mkubwa kwenye timu ya taifa Tanzania. Wote tumeshuhudia kwenye michuano ya CHAN involvement yake kwenye zile mechi ambazo alikuwa ana impact kubwa sana kwenye timu yetu ya taifa. Naamini kwamba ni kweli vilabu vina malengo makubwa ya kuhakikisha vinafika hatua za mbali zaidi, angalau basi hatua nusu fainali, ili watakapokuwa wanajipanga zaidi kuleta quality kwenye vilabu vyao, mwisho wa siku tunaweza tukashuhudia kombe la klabu bingwa ndani ya viunga vya Tanzania.
Ansi, unadhani haondoko la mtu kama Steve Desse Mukwala ambao fununu zake zimekuwa ziko official ni pigo kiasi gani pale Msimbazi, endapo tu kama ikionekana thank you ya Mukwala?
Naweza nikasema kwa mimi ninavyomjua Steven Desse Mukwala ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri, kwa sababu wote tumeshuhudia kuelekea msimu wa mwisho 2024 2025 tuliona jinsi alivyokuwa akihusika katika kupachika magoli. Lakini sina shaka na sajili ambazo Simba imefanya nini, imeweza kuzifanya. Kama una Selemani Mwalimu, kama una Soa pale mbele, alafu una watu kama kuna huyu kijana mdogo jina limenitoka kidogo, maana yake unakuwa na zaidi ya masteka wanne kwenye timu yako. Ikitokea Steven Desse Mukwala ameondoka katika klabu ya Simba, sioni kama pengo lake litakuwa kubwa sana. Naamini kwamba waliopo pale wanaweza wakaliziba pengo, kwa sababu unazungumzia business. Ili uweze kuendesha klabu unahitaji pesa. Kwa kama Steven Desse Mukwala ofa imekuja mezani ambayo ina maslahi kwenye klabu, kwa nini usimuze Steven Desse Mukwala ambapo tayari una Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu ambao watakuofa kikubwa zaidi ambacho walikuwa wanafanya nini, anakiofa Steven Desse Mukwala. Ila siwezi nikasema kwamba Steven Desse Mukwala ni mchezaji mbaya, hapana.
Sawa.
Simba Day ni tarehe 10 ambapo imeshakuwa ni official Septemba 10, lakini pia siku ya wananchi ni Septemba 12. Tuanze na kilele cha Simba Day ambapo ni siku ambayo wachezaji wa Simba wote wataanikwa hadharani. Unadhani itakuwa ni siku ya namna gani? Lakini pia mashabiki wa Simba, ipi ni shauku yao kubwa sana kuelekea siku hiyo?
Kwanza niseme kitu kimoja kabla sijazungumzia Simba Day yenyewe ambayo inafanyika tarehe 10. Kuna kulingana na ufinyu, na tuseme ni ufinyu ya kulingana na ufinyu ambapo tunaona siku zimetight sana, ambapo tarehe 10 ni Simba Day, afu tarehe 12 siku ya wananchi, alafu tarehe 16 kutakuwa na ngao ya jamii, alafu hapo hapo tarehe 17 ligi kuu ya NBC itafunguliwa.
12
Alafu ndani ya mwezi huo huo vilabu hivi vinatakiwa kushiriki ile preliminary stage katika hatua ya awali ya nini ya michuano ya CAF Champions League. Sasa ukizungumzia Simba Day, Watanzania wengi sio tu Simba, hata wale wa timu zingine wana shauku kubwa sana kuona, je, litakuwa ni tukio la namna gani, litakuwa na ukubwa gani, ni kitu gani ambacho kitaweza kuwa cha kitofauti zaidi, kwa sababu hii ni Simba Day ambayo inaenda kuwa ya 16 toka kuasisiwa kwa Simba Day. Tunajua Simba Day ilianza kuasisiwa mwaka 2009 ambapo Simba kwa mara ya kwanza ilicheza na klabu ya AS Villa ya Uganda na Simba aliibuka na ushindi wa goli 1, goli ambalo lilifungwa dakika ya 8 na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Kenya anaitwa Hilary Chesa. Kwa wale ambao mna kumbukumbu vizuri, mnaweza mkafuatilia mkaona. Kwa baada ya hapo Simba iliweza kupoteza baadhi ya michezo ya Simba Day, na kipigo kikubwa ambacho Simba ilishai kukipokea, ilikipokea kipigo kikubwa kutoka kwa timu ya Kenya, kama sikosei inaitwa ni NSC. Sasa sijajua ni Kenya National Kenya, I don't know, kuna timu fulani ya Kenya ilishai kuiadhibu siku ya Simba Day ambao uwanja ulikuwa ni wa Benjamin Mkapa Stadium bao 4-1. Baada ya hapo kikubwa kingine kikubwa alipata Simba ni dhidi ya Zesco, walichezea goli 3-0. Lakini kutokea hapo nakumbuka mara ya mwisho Simba imepoteza dhidi ya TP Englebert Mazembe goli 1-0 ambalo lilifungwa na mchezaji mmoja, no, amenitoka kidogo, lakini hivyo ndio vipigo Simba iliwahi kuvipokea. Lakini ukiachana na vipigo hivyo, Simba imeweza kuwa ikiwaburudisha. Labda kwa kuongezea kitu kimoja, mimi shauku yangu kubwa ilikuwa ni kuona jezi za Simba Sport Club.
Chini ya Jeruti.
Yes, chini ya Jayrutty pamoja na kampuni ya kimataifa Diadora, wote tumeona mzigo ambao umeuzika, umetembea na imesemekana, sina uhakika kulingana na takwimu zinazotoka kwamba Simba imefanya biashara kubwa, jezi mzigo umeuzika kwa wingi na umeisha sokoni, ambapo kwa sasa ukitaka kupata jezi ya Simba si chini ya 80,000 mpaka 100,000 unaipata, kwa sababu hazipatikani. Lakini tunasikia mzigo uliozalishwa ni kama milioni, idadi ya jezi kama milioni 1, ambapo kwa hesabu zangu mimi kama mdau wa michezo naona labda alitazama upepo wa watu wa sponsorship waliokuwepo miaka iliyopita kwamba jezi zilikuwa zinazalishwa kwa wingi, lakini sokoni zinafanya nini?
Haziuziki.
Haziuziki. Lakini kwa ubora wa jezi tulizoziona na kwa wachezaji walioingizwa msimu huu, wana Simba wana matarajio makubwa, wanataka kukata kiu yao ya kutokuwa na makombe kwa msimu minne mfululizo.
Ansi, sasa unafikiria ikitokea kama ngao ya jamii, inazungumzia Simba na Young Africans, mmoja wapo akipoteza ana uwezo wa kusingizia sababu labda ni ratiba zilikuwa zimefix sana, kwa maana kwamba Simba Day, lakini pia anafuatia mchezo ambao unafuata ni ngao. Baada ya hapo pia hatua za awali za ligi ya mabingwa kwa maana duru ya kwanza, lakini pia kutoka hapo ligi inaanza. Though pia Young Africans anasiwa kile cha wiki ya mwananchi, akitoka hapo inafuatia dabi hatua za awali, duru ya kwanza, then anafuatia ligi dirisha ligi anakuwa ameshachana kwenye upande wake. Sasa ikitokea mmoja amepoteza pale Simba na Yanga amepoteza ile ngao ya jamii, hii inaweza kuwa ni sababu pengine unadhani na mashabiki wao wakaweza kuelewa.
Kwanza ni naomba nikuweke sawa kwenye jambo moja. Tunaenda kwenye ngao ya jamii tukiwa tunajua kwamba Simba imepoteza michezo mitano mfululizo dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans. Kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba wana shauku ni kuona jinsi gani watakapofanya comeback siku ya nini? Siku ya ngao ya jamii. Endapo ikitokea Simba amepoteza mchezo wa sita mfululizo dhidi ya wapinzani wao wa jadi Young Africans, maana yake inakwenda kuwaathiri moja kwa moja. Kwa sababu gani? Inaenda kuwaathiri, wataanza kwa sababu mpira wetu sisi ulivyokaa ni umekaa katika Simba na Yanga utani ule. Umenielewa? Kwa hiyo unapopoteza mchezo dhidi ya mtani wako ambaye unaamini huu ndio mshindani wako, na ni ukweli usiofichika kwamba Simba na Yanga ndo wapinzani kwenye ligi hii.
Ndio vigogo vya wa ligi
Hauwezi ukasema Azam, huwezi ukasema sijui Singida Black Stars, hapana. Ila hawa ndo wameshikilia mpira wa Tanzania. Kwa hiyo itakapotokea Simba au Yanga kati yapo mmoja amepoteza, Yanga hana cha kupoteza kwa sababu ana records. Anaingia uwanjani kama yeye ndo mbabe wa hizi mechi, lakini Simba anaingia kama underdog. Sasa unapoingia kama underdog, maana yake unaingia na tahadhari kubwa. Kwa lazima Simba kama management, najua kocha Fadlu analijua hili, amekuwa akisimamia, nadhani ni unakwenda kwa kama sio mchezo wa 4 basi utakuwa ni mchezo wa 5 chini yake yeye, na katika michezo yote aliyokutana na Young Africans amepoteza michezo yote. Kwa ana maswali yale tunaojiuliza mashabiki wa Simba au wanaomuuliza mashabiki wa Simba, yeye majibu yuko nayo. Kwa lazima wachezaji wapambane, wanatakiwa kujua kwamba hii ni dabi na kwenye dabi lazima mpambane ili kuhakikisha unatunza au unalinda heshima ya nini ya brand unayoichezea, aidha iwe Yanga iwe Simba. Ila kwa Simba tahadhari ambayo ninawapatia ni kwamba wajitahidi wapate ushindi ili watengeneze mentality ya kuweza kufanya vizuri katika msimu unaokuja.
Ansi.
Subscribe Miujiza.